Maisha yanachekesha siku hizi. Yaani mimi kama mama mzima, yani nakaa hapa nimechoka, nimetafuta mikuni kibao. Alafu tunajaribu kuingia analog, tunashindwa, maisha yanaturudisha digital. Natamani pia mimi siku moja nianze kubrowse, nitouch WhatsApp, Facebook, nitoke mpaka maredio za kujiingiza. Jamani, watoto wetu wanafaa wasome, tupatie bidii ya maisha. Watu huko from analog to go to analog, yes, yes, yeah. Jamani, jombo huyo karudi huyo jamani. Akadongeza fikiri ni mwanasiasa. Kweli hali ya kushinda hapo.
Nzuri sana.
Kutoka shuleni.
Eh, bwana.
Sasa mbona umetoka shuleni mapema?
Ndio walimu wana migomo migomo huko.
Sio nyinyi mmegoma?
Ah, sisi ni walimu.
Ah, walimu, karibu ndani. Walimu wanaanza migomo sio wanapopelekewa fee za skuli. Wachangamshe damu angalau mwili changamke. Alafu anko. Anko. We, kwema huko ndani anko? Usi umeingia chini ya kitanda ukakwama. Mbona uongee? Ah, hai bwana Ali Baba.
Eh, vipi?
Mwanangu umelost long time, yani nakutafuta dunia nzima sikuoni.
Mimi nipo, nilikuwa nang'ang'ana kwa apply kazi kule panda Dubai, at least nipate kazi ya kuchunga.
Ah, mwanangu umepotea. Nikiangalia kwenye vibango za mazishi huko umepotea upo. Hadi nikasema jamaa aliibiwa na viteka, vibaka.
Mimi nipo ndugu yangu, lakini usikia story ya mwanao bwana ameshikana na mtemi.
Mwanangu Yusuf.
Ah, wewe ni Yusufu? Yaani huyo Yusufu.
Ameshikana. Mtemi mimi namjua mimi, kibaka.
Mtemi huyu mmoja huyu.
Sasa wameshikana, lakini sasa wameshikana vipi kati mwanangu na mimi akitoka asubuhi shuleni. Shuleni nyumbani. Alafu anakujaga kwenye mida. Yaani time is going uploading, yeah. Com. Yaani .com.
Kwa hivyo ukiangalia ratiba time za mwanao za kutoka sawa, za kuingia sawa.
Exactly.
Sasa bwana alisemalo lipo na kama alipo bwana lipo njiani laje.
Wewe mwanangu unaweza kukafitina.
Sasa mimi basi ni wahi kwa sisi nionyeshe miguu. Kwa sababu bwana nimezeeka zeeka at least.
Good night.
Same to you.
Morning. Alfajiri.
Mwanangu nilikwambia kuja na uniform hapa jao mwanangu. Mbona nifanyie hivyo mwanangu G mwanangu? Kuja hapa na hivi kuja na uniform mwanangu hapa jao mwanangu G. Sana next time sikuje nayo saa. Eh.
Ehe, kama nilivyokueleza, yani ehe, yani ukishafika kwenye jumba la white hilo leupe hilo uko hapo. Kama uko hapo, angalia kwenye hiyo kona utaona mlango mwingine wa zipo hapo, utanafungua hapo chini. Ukishaingia kwa hiyo nyumba, kuna hiyo meza. Kwenye mvungu wa meza, huo mvungu huo, utaona sufuria na kilalo cha mnavu na mkunda cha jana usiku. Afu unaukula kwanza. Ukishaukula ndio ukishatoka ndio uchukue zile hela ziko pale. Wewe shida yako wewe kwenye mvungu. Hapo kwenye mvungu wa meza unaona kisufuria. Hiyo nyeusi hiyo. Sawa sawa sawa, mimi nakuelewa. Kusoma mengine achana nayo maana hayana maana. Mimi nishamaliza yote kila kitu nishaika understanding. Bebo.
Mwanangu boy nilikwambia kuja na hapa uniform mwanangu jao mwanangu boy. Mwanangu changu chomepeki.
Man, yani teacher mimi naongea na simu wait before I talk. Yeye nitakupigia yani. Sawa.
Samahani.
Bila samani teacher, lakini you are under, yeah, my business I know.
Pole. Ah, najua.
Sawa, bila samani najua nitakuletea ongera na zawadi za mwanangu. Mwanangu ana perform. Yaani juzi kaniletea nani 10,000. Kasema kagewa na teacher wake. Kwa perform vizuri and she's number one. She is number one ama he's number one? Unajua mimi sana sana.
Samahani, tena kwambia, tena natakwambia ni kama kitu kufurahisha.
Yes, samani.
Sababu mwanao siku hizi mara leo anakuja, kesho haji, hii wiki anakuja, hii wiki haji. Mara zingine analala darasani. Sasa Walimu wengi wana complain, hata si mimi peke yangu. Sasa tatizo haiwezi kuwa ni yeye, tatizo ni wewe mzazi. Sasa ndio nataka kukwambia, angalia kijana wako vizuri.
Tatizo mimi kiaje? Mtoto wangu anatoka asubuhi anaenda shule. Hata hivi sasa hivi nimekwambia hivi sasa ametoka. Morning glory, amerauka. Mwana siku hizi anarauka mwanangu asubuhi saa 11 kamili asharauka kaenda shuleni. Sasa ukiniambia aje shuleni kivipi?
Mwanao hata tunavyoongea hivi hajakuja shuleni leo. Sasa wewe itabidi ongee na kijana wako vizuri, ndo atakueleza tatizo nini. Maana shuleni sasa tumuoni mara mingi sana. Mara anakuja anasinzia. Kwa hivyo ongea na kijana wako vizuri. Utampoteza kama hutamwangalia mwanao.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila hii mambo yanaweza kuniingia akilini. Nimetoka kuambiwa na Alibaba mzee fulani hivi, nikae chini na mwanangu.
Usijali, angalia kijana wako vizuri, sawa mzee?
Sawa, good night. Yeah. Haya mambo yanakaa serious. Hata mambo ya simu mnavu itabidi pumzike kwanza. Ngoja niende nyumbani.
Mwanangu cheki afu kuna mchongo mwanangu, nataka mwanangu tena tuipige tinta. Yaani mchongo wa haraka mwanangu. Wewe unajua ubahatishaji au sio?
Fresh.
Afu unajua umekuja kwa watemi hapa mwanangu, sasa kwa kite. Wafoka kitemi sawa mdogo wangu.
Fresh basi.
Shwari mdogo wangu, ngoja mchomfegi mdogo wangu. Sawa mdogo wangu. Wewe usiwaze uko na mimi baba lao. Sawa mdogo wangu.
Sawa, fresh basi.
Shwari mdogo wangu. Nakumia kuendea hapo. Nakubali fasta mdogo wangu.
Sawa basi,
Kuli mdogo wangu hivyo mtani shwari. Mdogo wangu mchongo na tinta mdogo wangu. Sawa mdogo wangu. Usiwaze, usiwaze. Hapo vipi kuna kichwa mwanangu. Usiwaze mdogo wangu. Mdogo wangu kuna mchongo nataka twende mdogo wangu. Fule mdogo wangu. Usiwaze mdogo wangu. Sikia mdogo wangu.
fresh hapo basi.
Fule. Fresh barida mwanangu ji. Mwanangu hapo mchongo mwanangu ni wa hela mwanangu hapo tutaomoka ji. Fule mdogo wangu. Shwari mdogo wangu.
Simameni hapo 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 hapo. Nilisoma China, blood fuck off.
Ngoja, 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 ngoja. Hebu niambie umetoka wapi sasa? Umetoka wapi? Niambie umetoka wapi?
Shuleni.
Shule yaani usinipande kichwani ukapanda basi ukabanga. Hujatoka shuleni, nimetukutana na Alibaba, nikutana na mwalimu wako na amesema shuleni hujakanyaga na miezi 3. Astaghfirullah, nimeongeza. Umetoka una wiki 3 sasa hivi, wiki 3, wiki 3. Niambie ukweli umetoka wapi?
Niko shuleni lakini nilikuwa nimesahau, nilikuwa nakwambia tulirudishiwa school fees.
Wewe acha uongo, fee gani mmerudishwa? Mimi niliclear everything, go ahead go back. Shilingi ngapi unadaiwa wewe?
20,000.
Unadaiwa 20,000.
Eh.
Kwa 20,000 kufanya sasa shuleni wiki 3.
Si ndio?
Ah, wewe na umeanza kuwa mwongo mjomba wangu. Mimi hapa mimi na 10,000. Unajua maisha uchumi. Tuone mbele turudi nyuma, mimi na 10,000. 10,000 kweli. Na 20,000 unaona hizi hizi. Shuka la Msimbazi mbili mbili. Hapa ikikupatia zote tunalala njaa. Wewe shikilia moja hii. Lakini niloge ama nifanye nini nitambikie? Peleka shuleni fee, nitamuulizia mwalimu kesho fee. Inaniuma, mimi inaniuma mimi toka kwa leo inaniuma ujue. Nakupa lakini inaniuma vile vile. Sawa eh? Peleka shuleni mjomba wangu. Mimi mama yako japokuwa sina kijolo la dera. Mimi mama yako, niheshimu kama mama yako. Sawa eh? Ah, ndani inside get in and don't close up. Sign it. Sign it. Sleep. Alafu sijapika vile. Mimi naribia michakato ngo nipate midili kobo. Astaghfirullah, nitajirani mimi. Family life. Stupid madam means. Good night. Hata sketi na kufuata huko ndani. Hivi usikule.
Oya Mtemi. Oya Mtemi.
Oya mwanangu, vipi asubuhi asubuhi hivyo mwanangu, rada ni gani mwanangu?
Ah, wewe bwana fresh.
Mambo shwari.
Mjomba. Kaenda shule tayari na hela yangu. Ah, baki hela shule. Mjomba! Mjomba! Wewe uncle! Wewe mjomba! Uncle! Hey uncle, uncle. Where is you, uncle? Yani asubuhi morning with the viranga, morning with the mijangas. Yuko wapi huyu mjomba? Yuko wapi? Wewe uncle! Ah, so salama yani, so sahihi.
Habari asubuhi huko.
Yaani ninavyokuambia hivi. Jana nimempatia mjomba wangu 10,000 kalala shuka la Masai mmoja hapa. Naamka asubuhi nakuta sina hela and is not around. Is not is found. Haonekani yani ninachomaanisha.
Ah, mimi hata ndo nimekuja kukuletea maneno mtoto wako.
Good news. Ah, bad.
Bad news.
Kafanya nini?
Jana mtoto wako nimemfumania pale kwangu. Yeye na nani anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mtemi.
Mtemi huyo mmoja huyo.
Walikuwa wanafanya nini?
Waliniibia nguo zangu.
Hallelujah. Yusuf.
Alafu cha ajabu, wananitaka kunipiga mimi. Hawajui kama anasoma China.
Kuba baba.
Hallelujah.
Yaani ninavyokuambia hivi, Mtemi tunajua bezi yake, tunajua chimbo lake, anapolalia, anapokunyia, anaposawazisha.
Niambie.
Si ndio?
Hallelujah.
Hapa twende.
Vaa viatu.
Yaani bagu bagu.
Twende, twende, twende.
Twende zetu, twende. Ah, sijafunga mlango, ngoja. Ngoja, ngoja. Twende.
Twende.
Twende zetu.
Ndio nimetembea na mazuri hapa hivi.
Mwanangu cheki hapa nakupa 500 mwanangu, sawa?
Sasa vipi Mtemi, mbona wazengua sasa Mtemi bwana?
Hizi pesa ni zangu mwanangu, sawa? Oya, mimi ndo nakufundisha uni mwanangu, nasikia?
Habari zenu?
Nzuri.
Bwana, habari yako mzee?
Salama.
Kama mnataka kuhamisha mwanao shule, si mngekujia transfer na mlipe deni kuliko kumhepesha hivyo.
Yaani mimi nimechoka kusikia hizo taarifa za Yusufu, Yusufu, Yusufu. Unafikiri ni yule wa Jesus wept.
Ah.
Wa Jesus. Kwani mimi kila siku nampatiaga fees nauli. Every day nampatiaga fees.
Hajaileta nauli shuleni mwanao.
Nilikwambia ule mtoto wako sijui ni bicho limbeba maji lile. Yaani kila siku kesi kesi kesi.
Kwani mwanao kafanya nini tena?
Yaani mwanangu mimi jana kaniibia leo asubuhi hela. Hapa ilipo tunamfuata. Lakini kwa kuwa mwalimu we black and white, good up bure.
Yes.
Let's go, utaita polisi.
Aha, usahau ile kizungu step by step, oh sio.
Yeah, let's go.
Mimi nakufundisha uni mwanangu, hapa nakupatia jero peke yake, sawa?
Lakini umezengua. Ah, umefresh lakini umezengua bwana hapo.
Shwari, wewe kubali hapo kusema uko kwa uni hapa mwanangu, sawa?
Ah, bwana umezengua bwana.
Nakupatia jero, sawa?
Hapo hapo. Yaani leo
Cheki Yusuf, leo unalala ndani Mtemi, unaharibu vijana wadogo. Mnalala ndani. Twende naye.
wanalala ndani, yani ndani.